Sema tuna ujanja, lakini hatuna ujanja.
Pengine na
Inauma, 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 tunaumia.
mmeumia.
Kama juzi mimi nikasema da, leo mvua imenyesha, huenda nitatoka vizuri. Dakika za mwisho kaka yangu naona naingia katika wakati mgumu,
Nasema habari yangu kwisha.
nikasema nimekwisha. Muda huo kaka, mimi ndio nimeenda kuchukua hizi ndizi. Nilichoka nikasema da, habari yangu imekwisha, lakini sichoki.
Gemu nne mfululizo mnapewa zawadi nyie.
Acha sizione hizi zawadi kwamba nafurahi, naumia.
Ya utani wa jadi Simba na Yanga.
Wapiga picha? Unapiga picha?
Akienda akiwasoma Simba anarukaruka, alipoingia nani kipindi cha pili akaja akabadilisha mfumo, akamwambia vijana sasa nahitaji matokeo kwa hali na mali. Walipopelekewa moto, mwisho wa siku bwana anakuta jamaa anapeleka mwenyewe. Shomari Kapombe akasema bwana hii toa moto. Yule mwenzie anamalizia anasema acha tuingie. Hii sasa mambo yetu hii ya utani wa jadi unaendelea. Unaendelea kwa sababu hata hivyo tulikuwa tumekamiana. Wewe bwana uniambie kitu, nikamwambia nyinyi bado watoto kwangu. Kwa hiyo hamwezi kuniambia lolote. Kwa hiyo baada ya vyakula amesema kwamba kwa sababu vyakula ukishaniletea nakuwa siwezi vyote nikavimaliza kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni vyema tukabadilisha haya mazingira kuniletea kitu ambacho hata kama nikipeleka kwa watoto wangu wanaweza kaleta alhamdulillah. Na mimi nikaona kwamba tayari anaingia katika mfumo wangu. Yaani kashakubali, nimempiga na kaingia kwenye mfumo. Yaani Yanga tunapokuwa na mechi yetu huwa tunaenda kuangalia watoto yatima, tunapelekea zawadi kwa kile ambacho tulikuwa tumejaliwa. Kwa hiyo sasa katika mazingira hayo nikaona kwamba hata na mimi ninavyompelekea tayari yeye kwamba ninakuwa ninampiga ndani kwa ndani pasipo kujiangalia. Watoto wake akishakula na yeye mwenyewe akisema alhamdulillah, Mungu ananifungulia. Kila kiaka kizuizi namgonga.
Kuna namna ya kusema kwamba Yanga tayari sasa mmekuwa watu ambao mnatawala sasa, mmetawala soka la Tanzania kwenye upande wa dabi, kwa maana tunaona katika misimu hii mfululizo minne mmekuwa mkifanya hichi kitu ambacho pengine hii namna ambayo tunasema kwamba tayari mnaenda kuchukua ubingwa, namna ambavyo mnaelekea kwenye ubingwa.
Yeah. Iko ni kweli kwamba siku zote kila mmoja anakuwa na malengo na hakuna mtu yote ambaye kwamba kusema labda mimi
Na hapa mama kaletewa vitu. Mama, habari yako?
Nzuri.
Bwana, umeletewa vitu na mtani wako nini?
Nimeletewa vitu kwa sababu mimi nimefungwa. Lakini kwa ufungaji waliofunga juzi Yanga sijakubaliana nao kwa ubingwa ule.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi tumefanywa faulu mara mbili kwenye box, mbona tukupewa penalty? Mbona goli letu wamelikataa? Wao leo wanafurahia nini? Alishinda nani katika mchezaji wao wa Yanga? Nani kashinda? Nani kashinda? Wanaambie nani aliyoshinda?
Wengine wao wanasema kwamba mlijifunga nyie wenyewe Simba.
Ndio nitajie mchezaji wao nani kashinda. Mimi sijajifunga mwenyewe. Ule yani wale wamebebwa.
Kwa nini lawama zako unapeleka kwa nani?
Napeleka kwa rais, wamebebwa. Wamebebwa, Yanga wamebebwa.
Hiki ambacho unakiona hapa umeletewa vitu, pengine ni utamaduni wenu ambao mnaufanya nyie kama nyie, ama inakuwa ni makubaliano namna gani?
Ni utamaduni wetu. Anaposhinda yeye nampelekea vitu ili nimpoze, na anaposhinda mimi ananiletea, anaposhinda yeye, anaposhinda mimi yeye nampelekea vitu, na anaposhindwa mimi yeye pale anafurahia ushindi, lazima mimi aniletee vitu. Siwezi kumkatalia kwa sababu ni mtani wa jadi.
Pengine wewe mpira kwako unauchukulia kwa namna gani? Kwa sababu ni moja kati ya wanawake ambao tumeona umekuja hapa umeletewa vitu ni tofauti na watu wengine.
Mimi mpira naona kama burudani kwangu. Yaani ni
nilikuwa amekamia. Siku zote shughuli unapokuwa umeikamia huwezi kunani kuendea jinsi kama inavyohitajika. Na vile vile kwamba hata ukiangalia ile kocha tulikuwa nalo ile Gamondi ni ile ni kocha la mpira, kwa sababu kwanza jinsi alivyokuwa ameingia akamwambia kwanza nendeni vijana wangu mkacheze mpira. Kunyesha mvua mzuri tu kushinda hata huo juzi. Lakini baada hapo nikaja nikamgonga 5-1.
Na hata hii juzi walikuwa wanaamini sana, na ndio maana kwamba sisi baadhi ya watu nilikuwa nimepita wanasema kwamba jamani, kwamba leo bwana hamtoke, nikamwambia sio kweli. Kilichokuwepo kwamba huu mvua ya Mungu, ndio maana kwamba mechi kesho mvua imeanza kunyesha leo. Kwa hiyo tukutane kwa Mkapa. Nia na madhumuni tuliwapa matumaini ili wapate kuja pale uwanjani kwa sababu mechi yao, na afu vile vile ukiangalia kidogo wamekwama kiuchumi. Na sisi tunasema kwamba sisi kwa sababu watu wa michezo hatuwezi kusema sababu ni mechi yao sisi tukasita kwenda uwanjani. Tungejitokeza hata wao tukawa tumepikwa mara mbili zaidi. Lakini
Pengine unashauri nini sasa ambacho wanatakiwa kufanya kama Simba kwa ajili ya kuboresha, kwa ajili ya kufanya
katika swala la upande wa kuwapa ushauri kwamba nia na madhumuni kwamba kwanza wakubaliane na hali ya nani ya hali ya mazingira ambayo ilikuwepo, kwamba sisi tulikuwa bora kushinda wao, umeelewa? Na hata sisi kipindi hiko tulipokuwa tumeumbaumba ndani ya miaka 4 tulikuwa tuko vizuri, tulikuwa na ustahimilivu. Kwa hiyo kwamba kwanza tulikuwa tunaamini na wale viongozi tunaenda nao, na vile vile kwamba walikuwa tunaenda kuhudhuria kwenye vikao katika jinsi walivyokuwa wanatuambia kwamba kila kitu kinahitajika uvumilivu. Haiwezekani mbegu ukaipanda leo kesho ikaota, kwamba sio kweli. Kwa hata ukiangalia tulipokuwa tunabonda bonda, kumbe wakati huo tunatengeneza mbegu ambayo ilikuwa imara. Umeona? Mpaka tunakuja tunapata huu uongozi ambao ulikuwa umesimama kwa sasa hivi, kwamba hii yote kwa sababu tulikuwa tuna imani. Kwa hiyo hata wao waendelee kuwa na imani. Mimi naamini kesho kesho kutwa watakuja, watakuwa vizuri kama sisi. Asante sana.